Jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto ameanza kuhudumu hatamu yake kama kiongozi wa taifa baada ya kula kiapo cha kazi na kukabidhiwa vifaa vya uongozi. Leila Mohamed ametuandalia taarifa kuhusu hafla hiyo iliyoongozwa na idara mbili muhimu, moja ikiwa ni mahakama na pili jeshi la nchi.
Kama ilivyotazamiwa kufanyika, mpambe wa rais Brigedia Timothy Lekolol alivuka mara moja na kwa upesi kutoka kwa kamanda anayeondoka na kuchukua nafasi yake nyuma ya kamanda mpya na amiri jeshi mkuu wa tano Rais William Samoei Ruto pindi tu vifaa vya uongozi vilipobadilishana mikono.
Kipenda Presidential Ceremonial Sword.
Amiri jeshi mkuu wa nne ambaye katika muda huu alikuwa ameshastaafu alimkabidhi Rais William Ruto upanga unaoashiria uongozi wake kama amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi. Mkuu wa majeshi Jenerali Robert Kibochi akimkabidhi upanga huo kabla ya kuupatia kiongozi anayeingia mamlakani.
Now being escorted.
Moja kwa moja, amiri jeshi mkuu alisindikizwa hadi mbele ya jukwaa ambapo beti tatu za wimbo wa taifa zilipigwa na bendi ya mseto ya jeshi kama heshima ya amiri jeshi mkuu mpya. Hapo chini, maafisa wawili wa kitengo cha polisi wa kijeshi walipandisha na kushusha bendera mbili za urais. Iliyoshuka ni ya samawati ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambayo ilikuwa na mikuki miwili na ngao katikati yake na vilevile njiwa mweupe. Kwa upande wa pili, bendera ya njano ilipandishwa na kama bendera zingine za urais, mikuki na ngao ilikuwepo ndani, na tofauti na wenzake aliiweka wilbaro nyeusi ambayo ni ishara ya chama chake cha UDA. Moja kwa moja, jeshi la majini ilifyatua mizinga 21 kwa heshima ya amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi. Wakati huu wote, maafisa wa polisi na wale wa kijeshi walipiga saluti kwa heshima.
Mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Robert Kibochi aweze kukabidhi.
Baada ya kukunjwa, bendera ya Rais Kenyatta ilibebwa na Luteni Kanali Frederick Mutugi ambaye aliikabidhi mkuu wa majeshi Jenerali Robert Kibochi.
Tumpe makofi Mheshimiwa Rais anapopokea bendera hii.
Afisa huyo mkuu katika KDF alimkabidhi Rais mstaafu Uhuru Kenyatta bendera hiyo ambayo ataelekea nayo katika maisha ya kustaafu.
May I have your permission to march off the guard of honor, sir?
Luteni Kanali Gilbert Kinanga alifika mbele yake amiri jeshi mkuu na kumuomba kuliondoa gwaride ambalo limekuwa likisimama uwanjani kwa muda huu wote. Hatua ya kulipa ruhusa ni amri ya kwanza yake Rais Ruto kwa jeshi la Kenya
Shoulders arms!
kwa wakati huu uwanjani. Lakini kabla haya yote kufanyika, Rais mteule William Ruto aliwasili uwanjani Kasarani mwendo wa saa 6 mchana na kuchukua nafasi yake kwenye jukwaa. Aliyekuwa wakati huo Rais Uhuru Kenyatta aliwasili dakika chache baadaye na kupanda gari rasmi ya amiri jeshi mkuu na kuingia uwanjani akiwa na mpambe wake na mkuu wa majeshi Jenerali Robert Kibochi. Alipoingia uwanjani, aliombwa kukagua gwaride kwa mara ya mwisho iliyowekwa kwa heshima yake na vikosi vyote vitatu vya jeshi la Kenya.
Ceremony of the president-elect.
Alipofika kwenye jukwaa, ilikuwa wakati wa idara ya mahakama kutekeleza jukumu kuu ya siku kabla ya saa 8 mchana ambao umewekwa kisheria. Mesi ya idara hiyo ililetwa jukwani kuashiria umiliki wa jukwaa na idara ya mahakama.
Of August.
Jaji Mkuu Martha Koome alimtambulisha rais mteule kwa wageni waliokuwa uwanjani na Wakenya wote. Msajili wa idara ya mahakama Anne Amadi alisimamia shughuli iliyofuata na kumlisha kiapo cha utii.
I, William Samoei Ruto,
Baada ya haya, alikula kiapo cha pili cha kutekeleza majukumu yake kama rais wa Jamhuri ya Kenya.
in full realization.
Leila Mohamed, NTV.